Yes, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. This is Pst.Melvin and I thank God for this opportunity. And I will be teaching, this is the first episode, I will be teaching about the prophets and prophecies. The prophets and prophecies. And I know you're gonna be blessed. Ningependa tuombe popote ulipo. Baba, nasema ni asante. As I go to preach and teach your word, I ask your Holy Spirit, Roho Mtakatifu, aniongoze nikanene kulingana na mapenzi yako Mungu. Ninakataa kunena neno lolote ambalo linatokana na akili zangu au na mawazo yangu. Whatever I speak, may it come from you, Holy Spirit. May you speak it to your people. My Father, may you open their hearts, their mind, their understanding, their spiritual eyes, so that they can understand. And so that through understanding, they can be set free. Because my Father, you have said, we shall know the truth and the truth shall set us free. As I preach and teach your truth, O God, may this truth set everyone free. In the mighty name of Jesus Christ, I pray this believing and trusting in Jesus' name. Amen. So my name is Pst.Melvin once more. And I thank God for this opportunity as I go to teach about the prophets and the prophecies. And I know you're going to be blessed. Let me tell you, this is one of the ministries ambayo imekuwa abused. Ninaposema abused, hii ministry ya prophets na prophecies ni huduma ambayo imetumiwa vibaya. Today in this world, everyone is a prophet. Ukienda kila mahali, if someone thinks of making money, if someone imagines of becoming rich, they call themselves prophets. Nowadays, everyone is a prophet. And now this is one of the ministry ambayo Yesu Kristo alitoa maonyo makubwa. And akatoa maonyo makubwa akasema manabii wa uongo watakuja wengi. Akasema watafanya miujiza, watafanya miujiza mpaka karibu wadanganye hata wale ambao wameokoka, mpaka tayari karibu kudanganya wale ambao wanaamini kabisa. Wapendwa, you are not an exception. Let me tell you wapendwa, usipozidi kujifunza neno na kumshikilia Yesu Kristo, uko katika hatari ya kudanganywa. Some of the people wanafikiri, some of the churches they are in, they are the best church and God speaks. Wapendwa, let me tell you, if you don't have the Spirit of God in you, hawezi kupima roho. Hawezi kupima roho. Ndio maana unaona wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa wametembea na Yesu Kristo for so long, wakawa disciples of Jesus Christ. They walked with Jesus for so long. But let me tell you, when Jesus died and when Jesus rose, alikuwa anawaambia they should not go anywhere. Yesu alipofufuka aliwaambia, akawaagiza wasiende popote, wasifanye chochote, wasubiri Roho Mtakatifu awashukie. Because without the Holy Spirit, they could not differentiate the work of the devil and the work of God. Because if you speak about miracles, even devil can perform miracles. Now, wapendwa, utasema labda hii ni Pst.Melvin anaongea. It is not me. This is the word of God. Wapendwa, I want us to read the book of Matthew chapter 24 verse 24. Tusikie kile inasema. Matthew chapter 24 verse 24. Angalia vile inasema. If you speak of miracles, wapendwa, how will I know God is operating? Is it through the miracles? No, wapendwa, no. Wacha tusome kwenye kitabu cha Matthew chapter 24 verse 24. Nimekwambia the ministry of prophecy ni ministry ambayo Yesu alikuwa anatuma maonyo makali, anawaambia wanafunzi wake, anawaeleza manabii wa uongo watakuja ulimwenguni, watafanya miujiza. The book of Matthew chapter 24 verse 24 inasema hivi, for there shall arise false Christs. Anasema false Christ. You false Christs, not one, not two, not three. The Bible says, for there shall arise false Christ. Arising inamaanisha ni wamekuwa hapo, lakini sasa watafanya kazi. False Christ. The Bible inatumia the most sensitive word, the word Christ. Wale ambao walikuwa kwa episode ambao nilikuwa nafundisha episode about who Jesus Christ is. Now here we are talking about false Christ. False Christ, they behave like Christ. That is why hautajua shetani, kwa sababu shetani atabeba Biblia. Shetani atafanya miujiza, shetani ataomba, shetani ata speak in tongues, atasema rababababa, shakandara basakatata, roko pashakata. Shetani ataongea kwa hiyo lugha. And that's why you see most of the people ambao wanatafuta tongues, the devil connected them to a church that people will just rakapapapapa shakakakaka, and at the end these people wanafikiria wamejazwa na roho. Just because they had someone saying rapapapapa zoka yandarapashaka, wakasema hata mimi. They cram that language, not knowing what kind of language is that, whether it's coming from the biggest demon on earth. Wanaanza kuongea hiyo na wanaambiwa umejazwa na roho. It is so funny because wapendwa, wanafunzi wa Yesu walikuwa wametembea na Yesu, lakini Yesu anawaambia, anapoondoka anawaambia, mtakaa hapa, mtasubiri hapa mpaka msaidizi aje. They could not speak in any tongue before the Holy Spirit wao kujazwa. Kabla msaidizi ajashuka, ikabidi wasubiri, wakajazwa. Leo hata watu hawasubiri. Watu wa leo wanaambiwa come on speaking tongues. Wanaanza kusema rapa papa papa koko kozoko, mwingine anasema sufuria kijiko. That's the kind the people are just speaking. Ni mchezo. Tongues which are powerless. Now look here. Wanafunzi wa Yesu after kutembea na Yesu kwa miaka mingi, wapendwa, wanaambiwa wasubiri, wapokee kwanza Roho Mtakatifu ili waweze kufanya huduma, ili waweze kumtumikia Mungu. Wapendwa, let me tell you, kama kuna kitu unahitaji kwa maisha yako ni Roho Mtakatifu. Hiyo nitakuwa naifundisha peke yake separate about Roho Mtakatifu. But for now I'm speaking about false Christs. Kwa hivyo if they are false Christs, they are false tongues, they are false prophets. Those are the, now we are, that's what we are talking about. Hawezi pima shetani na maombi. Hawezi pima shetani na mahubiri. Ndio maana unasikia hakunaga Biblia ya shetani. Mashetani wanatumia the same Bible. No wonder ukienda kwa kanisa ya mashetani, ukisoma John 3:16 itaongea kama John 3:16, but they have their own interpretation. And this interpretation is in them. You will not understand. But when you have the Spirit of God, when you have the Holy Spirit, every scripture you read, the Holy Spirit atakusaidia, the Holy Spirit atakufundisha, the Holy Spirit atakuambia inamaanisha nini, wapendwa. Ukikosa Holy Spirit utamisinterpret hata maandiko. Oh God, have mercy. Naomba unisikilize na unielewe. Sasa let's get back to our scripture, to our reading. Matthew 24 verse 24. Inasema, for there shall arise false Christs and false prophets. Angalia, hivi ni viwango viwili tofauti. False Christs, watu ambao wanajifanya ni Yesu. Hii ni kiwango ingine. False Christs, hey, and false prophet, and shall shew great signs and wonders, insomuch that if it were possible they shall deceive the very elect. The very elect ni mtu ambaye anamjua Mungu na ametembea kwa imani.
Ndio maana unaona Yesu Kristo alijua wanafunzi wake, pamoja na kwamba amekuwa nao amewafundisha, wanaweza danganyika. Ndio akawaambia wasiende kufanya lolote, wangoje kwanza wajazwe kwa Roho. Leo watu hawana subira. Leo watu hawataki kufanya kazi ya kumtafuta Roho Mtakatifu, ya kusubiri wajazwe. They are running to fake tongues. They are running to fake doctrines. And they cannot differentiate the doctrines. Why? Because ndani yao hakuna Roho Mtakatifu. You see? Sasa Yesu Kristo alitoa maonyo mengi sana kuhusu manabii wa uongo. Ndio nikakwambia manabii wa uongo hautawajua kwa miujiza. False Christs, false prophet, and they shall see great signs and wonders. Anybody ambaye anatafuta miujiza, wapendwa, let me tell you, yoyote anatafuta miujiza lazima atapotea. Lakini yoyote ambaye anamtafuta Yesu hawezi kupotea, kwa sababu wakati una Yesu una miujiza. Miujiza inakufuata. When you read the book of Mark chapter 16 verse 16, ngoja tusome hapo wapendwa, so that you can understand something. It doesn't matter wapendwa, uko katika ugonjwa na unahitaji uponyaji. Jesus is a healer. Wapendwa, when you believe in this Jesus Christ, what are you saying into your heart? Ni nini unajiambia ndani ya moyo wako? Nakumbuka kuna mama mmoja, she had a problem ya kutoka damu for so long. For so long. Wapendwa, this woman alijua kuko na disciples wa Yesu Kristo, lakini wapendwa, ndani ya moyo wake alijiambia, nikigusa vazi la Yesu nitapona. Hakuenda hata kwa wanafunzi. In fact, wanafunzi walikuwa hindrance. Wapendwa, tuko na wanafunzi wengi sasa hivi ambao ni hindrance. We have so many ministers who are hindrance to the body of Christ. Ndio Yesu akawaambia Mafarisayo, nyinyi mnawazuia watu wasiingie kwa ufalme, nyinyi hamuingii na wengine mnawazuia. Wapendwa, let me tell you wapendwa, it is not hard kumfikia Yesu. The only hindrance kumfikia Yesu, sometimes it can be people, the wrong doctrine you are listening to, the wrong doctrine and teachings you are listening to. Wapendwa, inaweza kukuzuia kumfikia Yesu. Wanafunzi wa Yesu anaona huyu mama alikuwa ametarget ndani ya moyo wake. Ndio nakwambia wapendwa, whatever you focus ndani ya moyo wako, what you target, the changes will start in your heart. Let me tell you wapendwa, moyo wako una nguvu zaidi yako wewe. Your decisions ndani ya moyo wako, it is powerful. If you want to experience God, wapendwa, let me tell you, angalia huyu mama ndani ya moyo wake alisema nini? Ndani ya moyo wako unajiambia nini? Kuna watu kwa maisha haya walijiambia kwa mioyo yao, we are failures, we can't make it, we can't stand, we are poor, tuko kwa hii shida na haiwezi isha. Wapendwa, whatever you speak to yourself, it is more powerful than what even a pastor, than what even a prophet will speak in your life. May God help you ujue. Mwanamke huyu ameteseka kwa muda mrefu, alisema ndani ya moyo wake, nikigusa vazi la Yesu nitapona. Wapendwa, even today it is the same God. There is no miracle you can't experience, because miracles kuna za Mungu, miracles kuna za shetani. Miracles za shetani zina condition nyingi sana, zina condition nyingi ambazo wapendwa zitakuletea disappointment, zitakuletea majuto. The Bible says baraka za Mungu hazina majuto, kumaanisha kuna baraka za majuto. Ni wengi walienda kwa waganga, ni wengi walienda kutafuta misaada kwa watu, wakakuta wanajuta. Why did I go to this man? Why did I go to this church? Why did I go? Why did I go to, you know? Wamejaa majuto. Sijawahi kusikia hata mmoja hata kwenye Biblia amejiuliza, why did I go to Jesus? Wachana kufuatana na miujiza.
Wakati unamfuata Yesu, miujiza inakufuata. Ni hapo ndio nilikuwa nasema wapendwa, don't be scared even if people are prophesying and things are happening. Ukajidanganya ukafikiria ni Mungu yuko kwa operation. Wapendwa, Mungu ametuambia tupime kila roho. Angalia nikwambie kitu, kwa wewe ambaye unatafuta miujiza, kwa wewe ambaye umedanganyika, kwa wewe ambaye umeuziwa maji na vitambaa na mafuta, ukifikiri hizo ndio zitakusaidia, wapendwa, let me tell you something, you need Jesus more than hiyo ambayo unauziwa, hiyo ambayo unaambiwa itaondoa laana, hiyo ndio inaleta laana. You need Jesus. Yesu hayuko kwa kitambaa, Yesu hayuko kwa mafuta, wapendwa. Yesu alikufia, sio kitambaa kilikufia, sio mafuta ilikufia, sio kanisa lilikufia. Ushindi wako unaupata kwa kumwamini Yesu. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Hauna kazi, Mungu anaweza kukupa kazi. Shida yako ni imani, haumwamini Mungu. Na ukitaka kuamini, unaamini, hauamini neno, lakini unataka uamini watu, vile watu wanakuambia. Angalia Mark chapter 16 verse 16. Angalia vile anasema. The word of God, I love God because the word of God is very simple. It's not complicated. People are so complex. When you follow people in even the kingdom of God, unaweza kosa. Very easy. But when you follow Jesus, wapendwa, Jesus is the way, the truth, and the life. Your pastor is not the way. I am not even the way. Jesus is the way, the truth, and the life. The work of a pastor, it is to tell you and to tell you what Jesus is saying, not what the pastor is saying now. The word of pastor can fail, but the words of Jesus can never fail. It has never failed, and it can't fail. Angalia, soma the book of Mark chapter 16, verse 16. Inasema, he that believe and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Angalia mahali shida inaanzia. Believing. Wakati hauna imani, utadanganywa. By the way, nashangaa nikiona watu wanauziwaga vitambaa. Nashangaa nikiona watu wanaandikiwa appointments. Hey, ninashangaa. Hakuna mahali Yesu alipatia mtu appointment. So I don't know which way you are following. Hata huyu ambaye anatengenezea watu appointment and you are a preacher. I don't know which gospel you are preaching. You need to be born again of water and spirit. Now look here. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Angalia, unapoendelea inasema, this and these signs shall follow them that believeth. Not everybody, them that believeth. Wapendwa, when you believe in Jesus Christ, there is something that happens in your life that you can't explain. When you obey God, there is a power ambayo inakuwaga kwa maisha yako ambayo huwezi explain. And this is a power that brings healing. This is a power that bringeth even wealth. This is a power that brings victory. By believing in this Jesus. It says these signs shall follow them. So, angalia, the signs shall follow them, not them following the signs. Today, people are following miracles. People are following prophets because they want miracles. They want to receive miracles. Na hiyo si kazi ngumu hata kwa shetani. Miracles are supposed to follow you, not you to follow. No wonder people are creating a lot of miracle services so that they can preach miracles, not Christ. When you preach Christ, miracles will appear automatically. Hallelujah. And that is a way. When you preach Christ, Healing automatically ita appear. Inasema, and these signs shall follow them that believe. So when you believe, hata kama hauko karibu na mimi, when you believe what I'm telling you, utapokea uponyaji ukiwa hapo, hata kama sikuoni, hata kama sikujui, utapokea uponyaji. It is not about knowing you or not knowing you. It is about God knowing you. Hallelujah. Glory to God. As angalia, the Bible says, these signs shall follow them that believe. Believe. In my name shall they cast out demons. They shall speak with new tongues. It's not talking about the pastor here. When you are a believer, it doesn't matter whether you are a mshirika. Believer is not a mshirika. It is anybody who believes this Jesus Christ. He has power. And signs are following them. When they are sick, they can be healed. Because Christ is in them. They are carrying healing. Hallelujah. They don't need a special service for healing. Because healing is in them. When Christ is in you, you have deliverance, you have healing, you have victory. Watu hujisumbua. I don't know what kind of victory you are looking for without Christ in your heart. The hope of glory. I don't know. Utazunguka makanisa. God is not in a church. You are the church. May God help you understand this. Mungu akubariki sana, and nitakuwa naendelea huu ujumbe in the second episode. But for this first episode, I want to leave you with this. Know that the signs are supposed to follow you when you are a believer. You don't follow signs. And that's one way Satan is using to deceive people. Miracles, signs. When we go back to Matthew 24:24, these people will perform miracles. False Christ, false prophets. False Christ. Oni mpinga Kristo. Huyo ndio the head of false Christ is a head of the false prophets. False Christ. Because any true prophet of God, they get their power from Christ. Any false prophet, they get their powers from false Christ. So that is a power. False Christ is an authority. It's a demonic authority. It's Satan himself. Umenielewa? May God help you. Don't follow signs. Follow Christ and the signs shall follow you. God bless you. Tuonane kwa episode 2 ya Prophets na Prophecies. Amen.